Mwenyezi Mungu bado amfuata tena mitihani mingine, amwambia sasa ni wakati wako, nenda kamchinje mwanao. Subhanallah, wewe umepewa mtihani gani ambao kwamba leo humtambui Mola wako? Wallahi hatumtambui Mola wetu. Ijumaa alhamdulillah itoja hivi, watu walikuwa siku ya Ijumaa na Imamu Tausi hao wakisha kuswali baada ya asr hawatoki tena kabisa, wanatafuta wale wakati wa ijaba, wanautafuta ndani ya msikitini huko, wamekaa hawafikiri lolote. Siku ambayo kwamba wanyama wote utaona wanafadhaika siku ya Ijumaa, tume huyo wanafadhaika kwa sababu wamepata habari kiama kitakuja kutokea siku ya Ijumaa. Sasa hawajui ni siku gani, wanafadhaika. Mwanadamu hata habari hana, mwanadamu hata habari hana. Faida kubwa inayopatikana ndani ya siku ya Ijumaa, wewe uko ndani ya katika hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'a. Imekuja kalima fas'au, haikuja was'au, haikuja wao, imekuja kwa fe ya taqiba tartib, yani fas'au, yani kwa maana hapo kusikia ile idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'a, imekuja kalima cha fas'au, fanya haraka uende msikitini, funga duka lako. Ndio kaona Imam Abi Hanifa amesema kilima hiyo wadharul bay'. Mwenyezi Mungu asema aliposema wadharul bay' ametaja sasa, wacha biashara, wacha wadharul bay', wacha biashara. Mwenyezi Mungu asema wacha biashara, wewe endelea. Wadharul bay', wacha biashara, wewe unaendelea. Imam Abi Hanifa kwake yeye asema biashara baada hapo ni haramu tu, katika madhehebu alionao huko wamekhalifiana maimamu, lakini amesema baada hapo biashara, Mwenyezi Mungu asema wadharul bay', wewe bado.